Kama mtu akujivisha vazi hili la uchamungu, basi hata akiwa amevaa mtu huyo itakuwa bado yuko mtupu. Walibasu taqwa dhalika khair. Allah anasema vazi la uchamungu ndiyo vazi bora zaidi. Ameleta kwa ismu tafdhil kwamba unayoyavaa katika mavazi wayaona bora, kwa sababu mbele ya macho ya watu wapendeza, wasifiwa, wakaribishwa kwenye vikao vizito, kwa sababu umevaa kanzu yako nzuri, umevaa suti yako nzuri. Lakini Allah anasema hiyo yote ni takataka. Walibasu taqwa dhalika khair. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala kama jaa dhalika fi kitabihi al-aziz al-hakim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah katika muda huu mfupi tutazungumzia thamaratu taqwa, faida na matokeo ya uchamungu. Ikumbukwe kwamba at-taqwa hiya wasiyatullahi lilawwalina wal akhirina ama wa wasiyatullahi lilmu'minina khasa. Taqwa ni wasia aliyowahusia Allah tabaraka wa taala wa mwanzo na wa mwisho, lakini vile vile ni hasa jambo hili kwa waumini. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Nisa, walillahi mulku samawati wal ardi walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anazungumzia jambo hili la uchamungu, lakini kwa kuelekea bracket kwa fahari zake na kujisifu kwake. Ameanza kwa kusema kwamba yeye ndiyo mmiliki wa vilivyomo ardhini na mbinguni.
Kisha akaleta neno hili, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika ya Allah amewahusieni na kuwahusia wale ambao wamepita kabla yenu nyinyi katika watu wa kitabu, katika sifa nzima na suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wa in takfuru, endapo mtakengeuka na kuacha jambo hilo, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na Allah tabaraka wa taala yeye ni mkwasi, ajitosheleza. Ucha Mungu wenu hautomsaidia yeye, na kuacha kwenu kumcha Mungu hakutomdhuru yeye. Ndiyo maana yake hii. Anitakullaha ameiweka kati ya maneno mawili mazito ya kujifaharisha. Huu ni wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa wa mwanzo, na ni wasia wa Allah tabaraka wa taala wa mwisho wote. Lakini Allah tabaraka wa taala wasia wake huu ameufanya maalumu kwa waumini na Waislamu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mmeamini, mcheni Allah na vile vile iangalie nafsi ya mtu yoyote yale ambayo inayatanguliza kwa faida ya kesho. Wattaqullah, analirudia tena mara ya pili katika aya hii, mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah anapata habari, Allah ni mtaalamu wa kujua yale yote mnayoyafanya. Taqwa Allah katika Qur'ani imekuja mara 250. Imetajwa katika sehemu 250 ndani ya Qur'ani. Hapo utajua uzito wa jambo hili na faida ya mtu kujipamba na jambo hili. Enyi mlioamini, wasia maalumu huu kwa wale walioamini, ittaqullaha, mwogopeni na mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na vile vile nafsi iangalie inajitangulizia nini kesho. Siku ya kiyama kwa ukaribu wake, ndiyo maana Allah katika aya hii akaiita ni kesho, kwa ukaribu wake. Kila utakavyoishi utamaliza muda wako na utaona kama ulikaa siku moja katika ardhi. Ndiyo maana Allah akaiita kesho. Ndugu zangu katika imani, hii ni jambo ambalo kila Muislamu atakiwa ajipambe nalo. Bwana mmoja katika kuzungumzia jambo hili alisema, khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashi fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Khalid dhunuba, so wataka ujipambe na ucha Mungu, njia yake ni hii. Khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha, acha kufanya dhambi ndogo kwa kubwa, achana nazo. Dhaka tuka, huko ndio ucha Mungu. Dhambi ikiwa kubwa, dhambi ikiwa ndogo, achana nayo, huko ndio ucha Mungu. Kama wataka ucha Mungu, basi ni kuacha dhambi kubwa au ndogo. Ukifanya hivyo umejipamba na sifa ya ucha Mungu. Tena wasna, fanya mambo ya kwamba kana kwamba yule ambaye anatembea kwenye ardhi yenye miba. Huyu bwana anasema ucha Mungu wenyewe ni wewe kuwa hapa duniani kama vile mtu anotembea kwenye ardhi yenye miba. Mtu anotembea kwenye ardhi yenye miba yuko vipi? Anachagua kwa kukanyaga, akanyage hapa, arudi hapa, ende hivi. Na wewe vile vile katika dunia, sio kile lililokuwa mbele yako unalifanya.
Yatakiwa uchague lenye manufaa na nafsi yako akhera ndiyo ulifanye. Ukiona hili linaleta madhara kwa akhera yako na nafsi yako, basi hilo liache. Kama vile mtu anotembea kwenye ardhi ambayo ina miba mingi, hawezi kwenda moja kwa moja, anarusha mguu pale, anakanyaga pale, anachukua, anasimama pale. Ndivyo maisha yetu yanavyotakiwa yawe ulimwenguni. Na ukifanya hivyo, ndipo pale utakapojipamba na sifa ya uchamungu. Uchamungu sio maneno, ni juhudi zinahitajika. Wasna kamashi fauka ardhi shauki yahdharu ma yara, na yatakiwa duniani uwe kama mtu ambaye anatembea kwenye ardhi yenye miba, akitahadhari kile ambacho anakiona kwamba nikikanyaga hapa nitakitwa, nikikanyaga hapa nitajikwaa. Anaruka anakanyaga sehemu nzuri. Na wewe duniani ndio uwe hivyo hivyo. La tahkiranna saghiratan, usidharau hata siku moja dhambi ndogo, ukaiona kwamba hii ni dhambi ndogo ukaifanya. Innal jibala minal hasa, anasema hata hiyo milima mikubwa unaoiona imeundwa na changarawe tu na kokoto ndogo ndogo. Leo tunazungumzia mlima mkubwa Afrika, Kilimanjaro, lakini ukubwa wote kumbe ni kokoto na changarawe ndio uliounda mlima ule. Kwa hiyo hata madhambi yale madogo unayoyaona ni madogo, lakini yaweze kawa sababu yeye kuingizwa katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Usifanye kabisa jambo hilo. Ni lazima uwe unachagua ya kufanya na kusema. Ucha Mungu ni lazima mtu ajifunge kibwebwe ili awe mcha Mungu. Dunia yetu hii imeangushwa kila jambo. Ukitaka lolote utapata kwenye dunia hii, jema baya utapata, lakini tunapewa tahadhari ya kuishi ili tujenge ucha Mungu wenye manufaa. Uwe katika dunia ni mwenye kuchagua ya kuyafanya na kuyasema. Kama vile yule anaotembea kwenye sehemu zenye miba hawezi kufumba macho wala kuangalia mbali, anapotembea anaangalia chini kwamba nikanyage wapi. Ndiyo dunia tunavyotakiwa tuwe sisi. Ndugu zangu katika imani, sifa hii ya uchamungu ni sifa ambayo wenzetu waliotangulia iliwainua daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hao kina Umari, kina Abubakari, kina Talha na wengineo ambao wakitajwa twasema radhiyallahu anhum, hao wote walijivisha vazi hili la uchamungu, ndio maana walipata daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bwana mmoja katika kuzungumzia suala hili kuna maneno na yeye pia aliyasema. Anasema, lastu ara saadata fi jam'i malin walakin at-taqi huwa sa'id. Sijapoona mimi furaha yoyote ikapatikana katika kukusanya mali nyingi, sijawahi kuona katika ulimwengu kwamba eti furaha ya mtu ni kujikusanyia majimali katika dunia. Asema sijaona furaha hiyo. Walakinna at-taqiyya huwa sa'id, lakini siku zote mwenye furaha ni yule mwenye sifa ya uchamungu. Hii dunia wanaoifaidi ni wachamungu peke yao. Hii dunia wanaoifaidi ni wachamungu peke yao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolizungumzia jambo hili akasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu ya muumini, ajabu ya mcha Mungu. Mcha Mungu siku zote anaompata kwake yeye ni kheri tu. Akipatwa na jambo la furaha, moyo wake uko baridi, ashukuru. Anapopatwa na jambo la kuhuzunisha, moyo wake usubiri, hapati babahiko. Lakini wenye kukosa sifa ya uchamungu, akiumwa ndio hapo atakapokimbia kwenda kuchungulia kwanza. Moyo wake una wasiwasi, moyo wake una mapigo wakati wowote, hana utulivu.
Wale ambao nao dunia imewavamisha, akikosa hasara kwenye biashara yake kidogo atakajinyonge. Walakina taqiya huwa sa'id, lakini mwenye furaha peke yake duniani ni mcha Mungu. Kwa nini waikosa fursa hii? Kwa nini waikosa Muislamu fursa hii? Ucha Mungu ndiyo inoleta daraja kubwa, ndiyo inoleta utulivu wa moyo kwa Muislamu. Muislamu kama hakujipamba na ucha Mungu, basi huyo siku zote atakuwa ni mwenye kuchezewa na kutingishwa na walimwengu na ulimwengu, kwa sababu moyo wake hauna utulivu. Akiona nyumbani kwake siku hiyo kumeanguka njiwa, tayari amepata babaiko, ngojea nisafiri nikachungulie huko kuna nini, yawaje njiwa ajeanguke nyumbani kwangu. Akiona amekosa wateja, enda chungulia. Moyo hauna utulivu. Kwa hiyo ucha Mungu, ndugu zangu, tujitahidini sana katika jambo hili, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amelisifia na kulielezea katika sehemu nyingi, kama tulivyosema 200 karibia na 50 katika Qur'ani, zote zinazungumzia ucha Mungu. Ucha Mungu. Angalia katika mmoja katika hukamaa, katika kuzungumzia jambo hili anasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Kama mtu akujivisha vazi hili la ucha Mungu, basi hata akiwa amevaa mtu huyo itakuwa bado yuko mtupu. Walibasu taqwa dhalika khair. Allah anasema vazi la ucha Mungu ndiyo vazi bora zaidi. Ameleta kwa ismu tafdhil kwamba unayoyavaa katika mavazi wayaona bora, kwa sababu mbele ya macho ya watu wapendeza, wasifiwa, wakaribishwa kwenye vikao vizito, kwa sababu umevaa kanzu yako nzuri, umevaa suti yako nzuri. Lakini Allah anasema hiyo yote ni takataka. Walibasu taqwa dhalika khair. Vazi la uchamungu ndiyo vazi bora kushinda mavazi yote. Angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, takwa anaifananisha na vazi. Maana yake ni nini? Maana yake Allah anataka tuivae takwa, tujivalishe uchamungu kama vile ambavyo tunajivalisha mavazi yanayostiri mwili. Wavaa kanzu ili usitiri mwili wako, upate heshima kwenye macho ya watu, lakini hilo sio zaidi. Hilo zaidi ni uchamungu ndio atakiwa uvae. Ukivaa uchamungu, hata kama vazi lako la mwili limechakaa, daraja yako itakuwa kubwa mbele za watu na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Twatia umuhimu zaidi katika kusitiri miili yetu ili tupendeze kwenye macho ya watu, lakini twaacha vazi kubwa, vazi ambalo litakusitiri duniani na vile vile litakusitiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walibasu taqwa dhalika khair. Vazi unalositiri mwili mwanadamu, kuna wakati linachakaa, unalazimika kubadilisha vazi jingine. Vazi unalositiri mwili mwanadamu, kuna wakati unalivua, unalala. Walibasu taqwa dhalika khair. Vazi la uchamungu halivuliwi. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akalisifu kwamba ni vazi bora, halivuliwi na wala halikosi thamani mbele ya walimwengu na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini basi tusitie umuhimu kwenye vazi hili? Walibasu taqwa dhalika khair.
Vazi hili mwanadamu litamsitiri duniani kama ambavyo litamsitiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni vazi la ajabu, ni vazi la maajabu. Vazi tunayoyavaa yanatustiri kwenye macho ya watu tu, lakini huenda kujipamba kwetu kukawa mbele ya Allah hakuna faida. Walibasu taqwa dhalika khair, lakini vazi la uchamungu linatustiri kwenye macho ya wanadamu, la linatustiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. At-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Lazima Muislamu ujipambe na vazi hili, lazima. Kama utakapokuwa hukujipamba na vazi hili, hata ukiwa umevaa joo la aina gani, kanzu ya aina gani, suti ya aina gani, wewe utakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye hakuvaa chochote. Yaani twastiri mili, lakini hatujisitiri nyoyo zetu na dini yetu katika ucha Mungu. Hilo litakuwa ni patupu. Mavazi tutakayoyavaa hayana heshima yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bwana mmoja kama tulivyosema hapa anasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa yataqallabu uryanan wa in kana qasiya. Taqwa Allah khairu zadi dhukhran wa inda Allahi littaqi mazid. Ucha Mungu ndiyo zawadi nzito atakwenda nayo Muislamu mbele ya Mola wake. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Lazima tuwe na maandalizi ya kuchukua kwenda kukutana na Mola wetu. Na Allah anasema maandalizi mazuri, akiba nzuri atakayobeba Muislamu kukutana na Mola wake hakuna zaidi ya ucha Mungu. Taqwa Allahi khairu zadi dhukhran wa inda Allahi littaqi mazid. Na mcha Mungu atakapokutana na Mola wake atapewa na ziada ya yale aliyojipinda nayo katika dunia. Ndugu zangu katika imani, suala hili ni suala zito ambalo ndio linaweka mizani ya sawasawa katika ulimwengu. Ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelihimiza, lakini si kuhimiza tu, bali faida zote zinakuja kwetu sisi wenyewe wenye kujipamba na sifa ya uchamungu. Miongoni mwa faida tunazozipata kwa mtu kuwa mcha Mungu ni kupata ukaribu na Allah. Innal muttaqina awliyaullahi wa ahibbauhu, wacha Mungu ndio vipenzi vya Allah na ndio anaowapenda. Yaqulu tabaraka wa taala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah dhalika la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawz alazim. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, vipenzi vya Allah haviwi na hofu siku zote wala hawahuzunuki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao duniani waliamini na wakawa wacha Mungu. Sifa ya kuamini kwao na kucha Mungu kwao, ucha Mungu wao ndio umesababisha Allah kuwaondolea huzuni na vile vile kuwaondolea hofu. Lahumul bushra, wana wao furaha fil hayati dunya, duniani wa fil akhirah, na akhira. Mcha Mungu duniani ana furaha na akhira pia atakutana na furaha. Hilo ni la kwanza. Ucha Mungu wako unakupelekea kupata mapenzi ya Allah.
Kuondolewa huzuni na hofu, bali kutiwa furaha na Allah tabaraka wa taala katika maisha yako ya kilimwengu na akhera. Hata ikiwa umiliki hata senti moja, utakuwa na furaha. Hata uwe umiliki chochote katika mavazi, utakuwa na furaha. Hata uwe umiliki chochote katika makazi, utatiwa furaha na Allah tabaraka wa taala. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Jambo la pili mcha Mungu ambalo wananufaika kwa kujipamba na sifa hii, innal muttaqina akramun nas, wacha Mungu ndiyo watu wenye heshima kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah tabaraka wa taala asema hakika mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Kwamba unapokuwa mcha Mungu basi unakuwa mbora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sote twapenda kuwa wabora, lakini ubora utaletwa pale tu ambapo tutakuwa na sisi tumejifungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ambayo wacha Mungu wanaipata katika kujipinda kwao na jambo hili, Allah tabaraka wa taala anasema law anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Miongoni mwa faida anayoipata mcha Mungu ni kunyooshewa mambo yake na Allah tabaraka wa taala, kuonewa huruma na kupewa kheri nyingi na baraka na Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema kwenye aya hii, lau watu wa mji wangeamini wakamcha na Allah tabaraka wa taala, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewateremshia, tungewalifungulia baraka nyingi mbinguni na ardhini. Mvua kutoka mbinguni zingekuwa na kheri, na ardhi ambayo huomesha mimea ingelikuwa na rutuba na kuotesha vizuri. Walakin kadhabu, lakini hao walimkadhibisha Allah tabaraka wa taala, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, na sisi ndipo tulipoadhibu kwa vile wanavyovichuma. Waliacha ucha Mungu katika nyoyo zao, hawakujipamba na sifa hii. Ndugu zangu katika imani, ucha Mungu ni wasia wa Allah tabaraka wa taala fil awwalina wal akhirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin, wa ba'd. يقول ابن رجب الحنبلي رحمه الله: من عامل الله بالتقوى والطاعة في حال رخائه عامله الله باللطف والإعانة في حال شدته. Miongoni mwa faida za uchamungu kwa mtu ni kupata huruma ya Allah tabaraka wa taala anapopatwa na misukosuko. Yaqulu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema yoyote ambaye ataendana na Allah kwa kumcha yeye na kumtii yeye katika wakati wa raha yake, wakati wa nafasi yake, mambo yake yaenda vizuri, kila analolipanga laenda vizuri, akawa ameshikamana na sifa ya uchamungu, amalahu Allahu billutfi wal-i'ana fi halati shiddatihi, na yeye atakapopatwa na shida Allah tabaraka wa taala atamsaidia Na ataenda naye kwa upole, lakini kwa sharti huyo unapokuwa umepungukiwa usisahau sifa hii ya ucha Mungu, usisahau. Na wengi tumejisahau katika wanadamu. Leo yanatokea katika ulimwengu na yanatokea katika safu za Waislamu ni watu kuikimbia sifa hii, vazi hili kulivua katika miili yao. Leo wamo ambao ni warongo, wamo ambao ni wazinifu, wamo ambao ni waizi, wamo ambao ni madhalim, wamo ambao ni wasengenyaji, wamo ambao wana sifa mbaya mbaya zote tumezibeba katika maisha yetu ya kila siku. Hii yote huonyesha kwamba tumeivua sifa hii na vazi hili tumelivua. Tumelivua vazi hili. Libasu taqwa tumelivua. Na kama tumelivua basi hatuwezi kusonga mbele kwa sababu si wa kweli. Ucha Mungu, ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasan. Popote ulipo, muda wowote ulipo, jivishe vazi la ucha Mungu. Na mbaya zaidi, tunapokuwa mbele ya macho ya wenzetu twajivisha vazi hili kiurongo na kiunafiki kwamba ni wacha Mungu, lakini matendo yetu huyafasiri kwamba si kweli vazi lile, bali tumejivisha vazi lisilo la ucha Mungu. Leo ukiangalia wafanyabiashara wengi ndio wanaolalamikiwa katika kufanya ghishi. Waweza ukafika, si wote wafanyabiashara, si wote, lakini wafanyabiashara wamejivua vazi hili la ucha Mungu katika nyoyo zao. Nitawapa mfano mmoja. Leo ukitaka kula mchele pyua ni kazi ngumu sana kuupata. Mchele tu ukitaka ule ule wenyewe kuupata ni ngumu. Mwataka mseme mchele haumo Tanga, lakini mchele waenda mpaka wapakwa mafuta ili kumwadaa mteja kwamba ni mchele mzuri, au wachukuliwa ule mzuri ukachanganywa na kundimba alafu ukauzwa bei ya ule mzuri. Walibasu taqwa dhalika khair, ni dalili ya wazi kwamba ucha Mungu tumeuvua kwenye nyoyo zetu. Leo ukiangalia tunavyoishi na majirani zetu utashangaa. Mtu na jirani yake hawasalimiani, nani Waislamu? Mtu na jirani yake hawaulizani, nani Waislamu? Mtu na jirani yake hawasaidiani, nani Waislamu? Hii ni dalili ya wazi kwamba vazi la uchamungu tumelivua. Ukiangalia mtu katika nyumba yake anavyoishi ni tofauti kabisa, kwa sababu vazi la uchamungu ndilo limweka mtu katika standardi, akawa mwema kwa wenziwe, akawa mwema kwa jirani yake, akawa mwema kwa wale anaoishi nao. Uchamungu tu, hakuna nyingine. Ukikosa uchamungu ndiyo pale kwamba kila mmoja atakuwa analia maumivu kutoka kwako. Ukikosa uchamungu kila mmoja itakuwa akuonyesha kidole kwa nia mbaya. Walibasu taqwa dhalika khair, uchamungu ndiyo unompa daraja mwanadamu aina yote. Tena Allah tabaraka wa taala anasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, utakuwa na furaha isiyokuwa na mfano duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kama kweli twataka tusalimike mbele ya Allah tabaraka wa taala, Turudisheni vazi letu la ucha Mungu kama tunavyotakiwa na Allah tabaraka wa taala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha, tumewahusia wale tuliowapa kitabu kabla yenu nyinyi pamoja na nyinyi wenyewe, shikamaneni na ucha Mungu, mcheni Mola wenu, tumuogopeni Allah tabaraka wa taala. Haya maisha ni machache mno, haya maisha ni madogo mno. Kila utakavyofunguliwa maisha haya, kila umri utakavyovutwa kwenye maisha haya, basi iko siku mwanadamu utaondoka katika dunia hii. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Utaondokaje? Ondoka ukiwa umebeba ucha Mungu. Ndiyo kitu ambacho utazikwa nacho Muislamu, ucha Mungu. Utazikwa na ucha Mungu wako na hautokuacha, ndiyo itakuwa kinga yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie sifa hii ya ucha Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami' sahabati wat tabi'in wat tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة